Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Jux pamoja na Priscilla. Bado mapenzi yao yanaendelea kuwa katika level fulani hivi nzuri zaidi. Level fulani hivi ambayo kiukweli watu wengi wanafurahia mahusiano ya Juma Jux pamoja na Priscilla. Si wa Bongo, si wa Nigeria, wote wanafurahia kwelikweli mahusiano haya. Wa Nigeria pia wa Nigeria wanashukuru sana Jux anavyomtreat mtoto wao, binti yao Priscilla. Lakini pia Wabongo wanampongeza sana Jux kwa kuweza kusort mwanamke wa kimataifa ili kupeleka mziki wake mbali. Na lakini pia wamekakubali ka Priscilla kwamba ni kanamke fulani hivi kachangamfu, kanamke fulani hivi ambako kanajua kuendana na mazingira, kikapeleka sehemu yoyote ile kanaishi, kwa sababu ni kamtu kavicheko kwa kila mtu. Naona bwana, ni kamtu ambako si mtu wa kununanuna, kujiona, kufanyaje, ni mtu ambaye anacheka na kila mtu muda wote, yuko happy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo kitu ambacho zaidi Watanzania wamekipenda kwa Priscilla. Jux pia wa Nigeria wamependa jinsi ambavyo wanamkea na kumtreat mwanamke wa binti wao Paula mtoto wao. Sasa hapa kuna picha hizi ambazo Priscilla aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Snapchat. Ni picha ya ndizi choma pamoja na mishikaki. Ndizi choma pamoja na mishikaki, ambapo location hapa ni Dar es Salaam, Tanzania. So hapo amemletea mishikaki pamoja na ndizi choma. Mtoto wa watu apige nini ajenge mwili. Wanasema mwili haujengwi kwa matofali. By the way, pia siku ya jana niliweza kuletea video mbalimbali ambazo Priscilla aliweza kuposti pia kupitia akaunti yake ya Snapchat, zikionyesha wako sehemu fulani hivi wanakula maisha, wanaoga maziwa, wanafanya nini, life good sana kwao. Na hapa watu wamekuja na kuchukua hizo picha na kuja na kusema kwamba hivi wifi wa taifa ameanza na kwamba wifi wa taifa ameanza na kumpa mishikaki na ndizi choma. Mke tunaye au hatuna? Sidhani kama Karen Bujulu hata kula, kwamba hata kula mnavu alikuwa anaweza kwa jinsi alivyo tu mimi na by the way, huyo alichokiandika na kijua mwenyewe. By the way, hapa mwanzo ameandika kwamba wameanza kumpa wifi yetu ameanza kumpa ndizi choma pamoja na mishikaki. Anasema kwamba hazani kama Karen Bujulu pia aliyapitia haya maisha kwa jinsi ambavyo labda alikuwa anajiona na nini. So yeah, Juma Lokole anasema moja kati ya kitu ambacho Priscilla no, Karen Bujulu walishindwana na Jux ni ukiachilia mbali na skendo ambayo inatajwa kwamba ni usaliti, sijui Karen Bujulu alianza kutoka kimapenzi na Ommy Dimpoz, na inasemekana kwamba Ommy Dimpoz pamoja na Jux mpaka sasa hivi kidogo maelewano yao sio mazuri kwa sababu ya huyo huyo Karen Bujulu. So Juma Lokole pia kwa upande wake akasema Karen Bujulu kwamba kwanza ana kiburi, ni mwanamke ambaye anapenda alikuwa anataka kumpanda kichwani Juma Jux. Lakini pia ni anajeuri, yani hapiki, hafui, ni mwanamke fulani hivi ambaye ni anaishi kistar. Naona bwana yale maisha ya kupika sijui kufua, Karen Bujulu hana kabisa. Lakini Priscilla, Juma Lokole akasema ni tofauti, yeye anapika na Priscilla kipindi amekuja mwanzo mwanzo kabisa kwenye zile sherehe sherehe za nyumbani mara wapi, Priscilla ndo alikuwa anapika chakula kwa mujibu wa Juma Lokole. Sasa sijui ni kweli sijui sio kweli, lakini Juma Lokole anasema Priscilla ndo alikuwa anapika chakula na Jux pamoja na familia wakapenda pia mkono wa Priscilla katika swala zima la mapishi. Kwa hiyo ndio maana hata familia ilimpokea na kumfurahia kwa sababu ni mwanamke ambaye anajua nini maana ya mwanamke. Naona bwana, nini maana ya mwanamke, na anapika, anafua, anafanyaje, yani kila kitu ambacho mwanamke anatakiwa kufanya anafanya Priscilla. Lakini kwa Karen Bujulu ilikuwa ni tofauti.
Huyu akaja akasema kwamba hata kama kapika ndio aunguze ndizi, sijapenda. Anasema kwamba mimi lakini nimetamani. Kwa sababu kwamba bado ni beginner jamani, mpeni muda. Anasema kwamba mimi namtetea. Kwa sababu kwamba chakula kimenunuliwa hicho mawifi. Kwa sababu kwamba hizo sio za kupika yeye bali kaagiza. So hapa manake watu wanasema kwamba hicho chakula ambacho kinaonekana hapo cha ndizi na mishikaki na ndizi choma na mishikaki hizi. Watu wanahisi kwamba labda Priscilla amepika, lakini wanadai kwamba hajapika bali hicho kimeagizwa. So huyu hapa anasema kwamba hata kama kapika lakini bado ni beginner, kwa time ambavyo inazidi kwenda atazidi kuwa fundi zaidi na kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinahitajika kufanywa, au sio? So by the way, hii caption ambayo imeweza kuandikwa hapa sasa hivi ndo nimeisoma nimeielewa vizuri. Wanasema kwamba wifi wa taifa ameanza kupika mishikaki na ndizi choma. Anasema kwamba mke tunaye na tunatamba naye. Sidhani kama Karen hata kula mnavu alikuwa anaweza kwa jinsi ambavyo alivyo tu. So hapa huyu akaja akasema kwa nini mnavu jamani, ila wewe, kwa sababu kwamba nimecheka kama mwehu eti mnavu, kwa sababu kwamba nimekumbuka maza some food. Sasa kwamba kama mimi aisee, kwa sababu kwamba sio bamia ni mnavu, kwa sababu kwamba kwa nini mnavu na sio kisamvu. Huyu akaja akasema kwamba hii ni mishikaki ya 300 300 pale yakasema pia kwamba madha nini ila wewe, kwa sababu kwamba tunaye na tunatamba naye, kwa sababu kwamba JUX Ojo atalia sasa hivi, ngoja afirisike. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona mnavu, kwa sababu kwamba ndo wanunue mishikaki mingi hivyo jamani, kwani kesho hatuli tena. Huyu akaja akasema kwamba mke tunaye na ndo muoaji hatuna.
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.